Makofi matatu kwa Fatuma Mwasa. Piga makofi mengi, michezo imesonga mbele. Piga mako, mako,
Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza sana vijana wetu hawa wanafunzi wa shule ya Fountain Gate ambao wamefanikiwa kutoa ubingwa huu mnono kabisa na kuwa wa kwanza barani Afrika. Tunawapongeza sana. Tuwapongeze pia wakurugenzi wa Fountain Gate pamoja na walimu wote walioshiriki kuandaa vizuri vijana wetu hawa. Ni matumaini yetu kwamba huu ni mwanzo tu wa kuinua soka la wasichana katika nchi yetu ya Tanzania. Morogoro wamepita lakini wakawiwa kutusalimu, na hii ni kwa sababu mfungaji bora ni mzaliwa wa Morogoro. Kwa hiyo wakasema watupitishie na sisi tuupongeze timu, lakini pia tumpongeze mwana Morogoro. Lakini kubwa lililotufurahisha zaidi ni nia ya Fountain Gate ya kuweka au kuwekeza katika Sports Academy hapa kwetu Morogoro. Tunawakaribisha sana, tuko tayari kushirikiana nanyi na tuwahakikishie kwamba tutahakikisha ndoto yenu inatimia.
Kulikuwa na changamoto awali sana kwamba msichana kujiunga kwenye soka la wanawake inaonekana kama labda unaweza ukawa ni utovu wa nidhamu na nini. Lakini ninachomshukuru Mungu na nawashukuru wa Tanzania kwa ujumla, sasa hivi awareness ni kubwa na ule ugumu haupo tena. Kwa nini unakuwa haupo? Ni kwa sababu ya yale ambayo haswa kwetu sisi Fountain Gate, yale ambayo tunayafanya. Ukija ukiwakuta mabinti wetu sisi wana behave vizuri sana, lakini wana behave vizuri sana kwa sababu ya motto yetu. Sisi tunaongozwa na motto unayosema the fountain of knowledge, wisdom and talent. Knowledge, wisdom and talents, kwa maana ya chemchemu ya maarifa, hekima na vipaji. Hapa kwenye hekima ndiko ambako panatubeba. Yaani ili wewe uweze kufanikiwa mwandishi mzuri wa habari lazima uwe na hekima. Kwa hiyo tuna wakati tunafanya kazi kubwa ya kuinstill wisdom kwa vijana wetu wale ili waendelee kuwa watu wazuri, na nafikiri inatusaidia hata wazazi wameanza kutu. Ukizungumzia kwa mfano Sports Academy Tanzania, Sports Academy ambayo mtoto ni mdogo yuko kwenye Sports Academy lakini wakati huo anasoma ni Fountain Gate. Au wengine wanaweza kukuta Sports Academy iko, kwa mfano tuchukulie mfano Sports Academy iko Kigamboni, alafu shule iko Mwananyamala. Si kama unanielewa? Yaani huyo mtoto anakuwa wapi? Kwa hiyo ina maana yeye anakwenda kwenye mazoezi labda Jumamosi tu, si ndio? Lakini sisi pale ni kila siku anapata wai, kuna fursa ya kufanya hivi. Lakini na kujengwa kuwe katika hali ambayo inaridhisha.
Mashindano ya CAF. Tuliweza kuwa na nidhamu katika mashindano yetu, tuliweza kupata ushirikiano serikalini, hata viongozi tuliokuwa nao kule waliweza kutupa ushirikiano, na tulipokuwa njiani tulikuwa na umoja na tulikuwa tunamwamini Mungu, akaweza kusaidia mpaka tukaweza kupata ushindi.